Nikiwa mjamzito au mzazi naishiwa na damu. Lakini huko Katesh nimekuja huko kwa ajili ya hilo tatizo linanisumbua, nilikuja hapa kwa ndugu zangu. Kufika hapa nikamshirikisha pia na mchungaji, akawa ananiombea, sasa hivi naendelea vizuri. Katika ile naomba nimtolee Mungu wangu shukrani na mengine ambayo bado hajanitendea na imani atanitendea.
Hii tatizo limedumu kwa muda gani?
Tangu 2016.
Ulikuwa nini, dalili gani na kutokea wakati una
Yaani mimi naishiwa tu na damu, nikienda kupima naambiwa damu pungufu, naanza kumuumwa, nakosa nguvu, nachoka. Nikienda hospitali naambiwa umeishiwa damu. Namuuliza daktari tatizo ya nini, anasema mimi hata silielewi. Kweli tatizo langu lilikuwa halieleweki. Lakini nilipofika mahali hapa nikamweleza mchungaji, akawa ananiombea, akaniombea, akaniambia utapona, na kweli nimepona. Jana nilitaka nikapime nijue kiasi, sasa nikakosa nafasi ya kwenda.
Kwa hiyo sasa hivi uko vizuri, ile dalili ya kuchoka nini, kuishiwa nguvu?
Niko vizuri. Si nafanya kazi sasa hivi, nafua, napika. Nilikuwa hata kukaa jikoni kazi, kwa sababu nikaa jikoni nachoka, moyo unaenda mbio mara nini, lakini hiyo hali sasa hivi sina. Nilikuwa nashindwa hata kumbeba mtoto, yani ilikuwa ni kazi. Lakini namshukuru Mungu ameniponya. Naomba nitolee shukrani.
Amen. Tumshangilie Yesu.